Wa Kusini Unguja, lengo likiwa kutawanya maendeleo haya. Nimezungumza na mkuu wa mkoa, ameeleza mengi kuhusiana na faida za miradi ambayo imekuwa ikizinduliwa. Wanafunzi wamefaidika, watoto badala ya kwenda maeneo ya mbali kwenda kutafuta elimu, badala yake wanasoma katika maeneo ya nyumbani. Lakini kwa wale waliokuwa wakisoma mikondo miwili, sasa wanasoma mkondo mmoja. Madarasa yapo mengi na yanaendelea kuzinduliwa. Lengo ni kutoa fursa kwa vijana na watoto kupata elimu iliyo bora katika mazingira mazuri. Vile vile miradi ya maji, tunafahamu maji ni uhai. Miongoni mwa mradi utakaozinduliwa ni mradi wa maji katika eneo la Machome Mkunguni. Kuna ule usemi wa kumtua mama ndoo kichwani, bila shaka mradi huu utamtua mama ndoo kichwani. Tunaona viongozi wakiwa wamejipanga kabisa kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan, watu wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaona vijana, tunaona viongozi mbalimbali wakiwa wamejitokeza kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Wengine hapa ni wazaliwa wa eneo hili hili, wamerudi nyumbani katika kusherekea tamasha hili la Kizimkazi, kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo, kuweka mawe ya msingi pamoja na kukagua. Tunaona pia viongozi wa serikali wakiwa wamekaa tayari kabisa kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Eneo hili tulilopo ni eneo ambalo hapo mwaka jana, na mtazamaji wa TBC na ZBC, kama ambavyo unamuona Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshafika katika eneo hili na anatembea akiwa amepokelewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hadid Rashid Hadid, akiwa anamueleza maneno mawili matatu. Tunasikia vijana nao wakiwa wanashangilia kwa kumuona Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anapewa maelezo pale na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hadid Rashid Hadid, anasalimiana na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kusini Unguja na balozi pale na balozi wa Tanzania nchini Italy. Viongozi wa ulinzi na usalama pale anawasalimia, wanasalimiana pale viongozi wa chama, anaendelea kusalimiana na viongozi wa chama, wana Kizimkazi, wana Paje. Mtazamaji wa ZBC na TBC, mama Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anawapungia wananchi wa eneo hili la Kizimkazi waliojitokeza kwa ajili ya kumuona. Naomba nipite, naomba nipite.
Usitusukume waandishi wa habari jamani.
Tunamuona anawasalimia wana Kizimkazi, wasanii, anawasalimia wana Kizimkazi pale. Na